Hii ni Robin Media na mimi jina langu ni Robin. Na siku hii ya leo ya tarehe 9 Oktoba ninakuletea habari mpya zilizojiri duniani. Na habari ya kwanza tunakwenda kuanza na Uturuki, Urusi pamoja na Iran. Uturuki iko katika mchakato mkubwa wa mabadiliko makubwa ya gesi, mchakato ambao utainyima fursa Urusi na Iran. Kufikia mwisho wa mwaka 2028, Uturuki inalenga kufikia zaidi ya theluthi ya mahitaji yake ya gesi. Habari zinasema wanachotaka kufanya ni kuongeza uzalishaji wa gesi yao ya ndani na kuagiza LNG gas kutoka Marekani. Hatua hii itapunguza kwa kasi kubwa sana utegemezi wa gesi kutoka Urusi na Iran. Tujikumbushe, Uturuki kwa muda mrefu ilikuwa ikitamani kuwa kituo kikuu cha gesi, ikiwa na lengo la kununua gesi nyingi na kuisambaza kwa nchi nyingine ambazo zinahitaji gesi, hasa nchi za Ulaya. Hivyo aliingia mikataba na nchi zenye gesi nyingi, nchi ya Urusi na Iran. Mikataba hiyo kwa sasa ambayo ipo karibu kuisha, mfano mkataba wa Iran, habari zinasema unatarajia kuisha mwaka 2026 katikati. Kutokana na hilo, Uturuki imekuwa ikipewa shinikizo na nchi wanachama wenzie wa NATO kuacha kununua gesi ya Iran na Urusi kwa sababu za kiusalama. Habari nyingine zinasema kwamba Uturuki tayari imesha saini mkataba mnono wa gesi na Marekani, mkataba wenye thamani ya dola bilioni 43 pamoja na mkataba wa miaka 20 na kampuni ya Mercuria. Wachambuzi wa mambo wanasema kuna hatihati Uturuki ikashindwa kuacha kabisa kuchukua gesi ya Urusi, kwani gesi ya Urusi ni gesi ambayo inauzwa kwa bei nafuu sana. Ninaposema Uturuki imesaini mkataba wa LNG gas kutoka Marekani, pengine wengi watakuwa hawajaelewa maana ya neno LNG gas. Kirefu cha LNG gas ni liquefied natural gas. Kwa Kiswahili ni gesi asilia iliyogeuzwa kuwa majimaji. Kinachofanyika ni kwamba gesi ya kawaida hupozwa ili iwe kwenye mfumo wa majimaji, kisha inapakiwa kwenye matanki makubwa ya meli ambayo yanatengenezwa kwa mfumo wenye baridi kali sana ndani yake. Inawekwa kwenye baridi kali sana ili isije ikabadilika na kuacha kuwa kwenye mfumo wa majimaji. Ikifika inapokwenda, wanakwenda kuipasha moto ili irudi sasa kuwa katika mfumo wa gesi ya kawaida tayari kabisa kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya gesi. Kwa hiyo kuna aina kuu za gesi hapa duniani. Gesi ya kwanza huwa inaitwa pipeline gas. Hii ni gesi inayokuwa katika hali yake ya kawaida na huwa inasafirishwa kupitia mabomba marefu ambayo huwa yanajengwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine au nchi moja kwenda nchi nyingine. Aina ya pili ya gesi ni gesi aina ya LNG au liquefied natural gas ambayo hii husafirishwa kupitia meli na sio mabomba. Faida za kusafirisha gesi kupitia mabomba, yani pipeline gas, ni kwamba mara tu utakapoyajenga yale mabomba basi utakuwa na haja ya kujenga mabomba mengine kwa muda mrefu, kwani utayatumia kusafirisha gesi yako kwa muda mrefu sana. Lakini hasara ni pale tu endapo mabomba hayo yamejengwa sehemu ambayo baadaye ikatokea vita, inakuwa ni ngumu sana kubadili njia ya kupeleka gesi, lakini pia itakulazimu kuwa makini sana, kwani adui anaweza kulipua mabomba yako ya gesi wakati wowote. Hii tunaiona inatokea pale Ukraine. Tunaona mzozo kati ya Urusi na Ukraine, japo wako vitani, lakini mara kwa mara pia inabidi wakae chini kwa ajili ya mustakabali wa mabomba ya gesi ya Urusi ambayo yamepita katika ardhi ya Ukraine kwa ajili ya kusambaza gesi katika nchi za Ulaya ambao ni wateja wa gesi wa Mrusi wa muda mrefu. Lakini pia tulishuhudia Septemba mwaka 2022 bomba la gesi la Urusi la Nord Stream 1 likilipuliwa. Na hii ni kutokana na, kama nilivyosema, mabomba ya gesi ni rahisi kwa usafirishaji wa gesi, lakini ni hatari endapo vita itatokea. Faida ya kusafirisha gesi kwa njia ya meli, gesi ambayo inaitwa LNG au liquefied natural gas, ni kwamba una uwezo wa kuipeleka gesi hiyo popote pale ambapo utaona kuna soko. Kwa hiyo soko likibadilika au kukiwa na machafuko, unaweza kubadilisha safari ya meli yako na kupeleka gesi sehemu nyingine. Lakini pia hasara ya kusafirisha gesi kwa njia ya meli, yani liquefied natural gas, ni kwamba ina gharama kubwa kutokana na uzalishaji, kuipoza iwe ya baridi, alafu kuihifadhi katika matank, lakini pia gharama za meli yenyewe kusafirisha. Kwa hiyo gesi hiyo ya liquefied natural gas huwa inakuwa na gharama kubwa.
Kwa hiyo, moja ya sababu inayofanya Urusi wawe na gesi yenye bei rahisi sana ni kwa sababu wao tayari walijenga mabomba ya gesi muda mrefu sana, na kusafirisha gesi kupitia mabomba ni gharama nafuu kama nilivyosema. Lakini pia gesi ya Urusi ipo karibu sana na wateja wake wa Ulaya pamoja na bara la Asia. Marekani na Qatar nao wako mbali na wateja wao, kwa hiyo gesi yao ndio maana huwa inauzika kwa bei kubwa sana kutokana na kwamba inabidi waisafirishe kwa njia ya meli ambayo gesi hiyo tunaita liquefied natural gas. Nchi ya kwanza kusafirisha gesi kwa njia ya meli, yani LNG gas, ilikuwa ni nchi ya Afrika na ni nchi ya Algeria. Dunia kwa mara ya kwanza ilishuhudia gesi ikisafirishwa kwa njia ya meli mwaka 1964 na nchi ya Algeria. Baada ya hapo nchi nyingine zikafuata kama Japan ilifuata, kisha baadaye mwaka 90 Qatar ilifuata, mwaka 2016 Marekani ikafanya mapinduzi makubwa na kuwa muuzaji namba moja duniani wa gesi aina ya LNG, yani gesi inayosafirishwa kwa njia ya meli. Kwa hiyo kwa sasa muuzaji namba moja wa gesi inayosafirishwa kwa njia ya meli duniani, yani LNG, ni Marekani, na muuzaji namba moja wa gesi inayosafirishwa kwa njia ya mabomba duniani ni Mrusi, kwani amesambaza mabomba karibu kila sehemu. Habari nyingine ni kutoka kule Urusi. Kule Urusi siku ya Jumanne walipokea ujumbe wa kundi la Taliban ambako walienda katika mkutano katika mji mkuu wa Urusi wa Moscow. Mkutano ambao habari zinasema ulihusu masuala ya usalama wa Afghanistan na usalama wa kikanda. Moja ya mambo ambayo Urusi walifanya ni kuiondoa Taliban katika listi ya kundi la magaidi. Hapo mwanzo, kutokana na shinikizo la kimataifa, Urusi waliiweka Taliban katika listi ya makundi ya kigaidi. Baada ya Taliban kushika serikali ya Afghanistan mwaka 2021, Urusi ilianza kuwaondolea vikwazo taratibu na sasa wamewaondoa kabisa katika listi ya kundi la magaidi. Usalama wa Afghanistan ni muhimu sana kwa Urusi, kwani ndani ya Urusi kuna majimbo mengi ambayo ndani yake kuna waasi, na wale waasi huwa wanakwenda kujificha Afghanistan kwa sababu Afghanistan ni nchi ambayo kwa miaka mingi sana imekuwa vitani, hivyo hakuna utulivu. Ni rahisi kwa makundi mbalimbali ya kigaidi kujificha pale. Kwa hiyo Urusi huwa anazingatia sana usalama wa Afghanistan kwa ajili ya kupambana na magaidi ambao huwa wanaisumbua ardhi ya Urusi. Katika group letu la WhatsApp, yani Robin Media WhatsApp group, nitakwenda kuchambua kwa undani zaidi juu ya Afghanistan na Urusi kuanzia enzi za himaya, lakini pia tutaona kwa undani zaidi kwa nini Urusi huwa anaiangalia sana Afghanistan kwa ukaribu zaidi, anapata faida gani, lakini pia tutakwenda kuangalia mahusiano ya Taliban na Urusi kwa undani zaidi. Kule huwa ninachambua kwa dakika 20 kwa njia ya audio kila siku. Ada yake ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi mzima. Unakuwa unapata audio za dakika 20 zenye uchambuzi wa kina kabisa wa siasa za kimataifa. Namba ya kutuma ada ni 0745 86 11 07. Na kwa wale ambao mnapenda kuchangia kazi yetu ya journalism ili tufike mbali zaidi, karibuni. Namba yetu ni 0745 86 11 07.